Karibu kwenye usimulizi wa muujiza wa Lunciano. Sauti thabiti katika usimulizi huu ni yangu Afrosoul 55 Michael Chilemba. Muujiza huu ulifanyika mwanzoni mwa karne ya 7 wakati mtawa wa Basilia alipokuwa akisoma misa. Baada ya kubariki mkate na divai, alianza kuona mashaka kama kweli katika kalisi ile na mkate ule ni kweli ule ni mwili na damu ya Kristo. Wakati huo huo wakiwepo mashahidi wengi, ghafla aliona hostia ile ikibadilika kuwa mwili hai na divai kuwa damu halisi iliyoganda katika matone 7 ya ukubwa tofauti. Katika muujiza huu kitu kingine hakikuelezwa kilitokea tarehe 17 Februari mwaka 1547 mbele ya Askofu Mkuu Rodriguez mbele ya umati wa watu. Walipopima kila tone la damu, ambapo matone yalikuwa na ukubwa tofauti tofauti, kila tone likawa na uzito wa matone 5 pamoja. Hivi Bwana alitaka kutuonesha kuwa kanisa linafundisha kwamba Kristo yupo katika kila kipande cha ostia iliyobarikiwa na kila tone la mvinyo uliobarikiwa. Muujiza huu wa damu na nyama ulifanywa majaribio kwa muda mrefu. Mwili huo na damu hiyo huheshimiwa hata leo katika kanisa la Mtakatifu Francis. Mtawa Mdigo katika convent aliyepewa uangalizi wa kanisa kwa idhini ya Roma kilileta kikundi cha wataalamu kupima mwili na damu ile iliyoganda kati ya Novemba mwaka 1970 na mapema Machi mwaka 1971. Ulifanyika uchunguzi mkali wa maabara uliofanywa na maprofesa Lino na Betel kutoka katika chuo kikuu cha Siena mwaka 1973. Tume ya madawa ya UNESCO ilithibitisha matokeo ya uchunguzi wao kwa majaribio 500 yaliyochukua miezi 15. Na ufuatao ni uamuzi baada ya majaribio yaliyoenezwa duniani kote. Ile ni damu kweli na mwili kweli. Damu ile na mwili ule vinatoka kwenye mwili wa binadamu. Nyama ile ni tishu za moyo, yaani myocardium. Mwili ule na damu ile vina damu ya aina moja kutoka katika kundi la AB. Picha ya damu hii inalingana na damu ya binadamu iliyochukuliwa kwenye mwili wa binadamu siku ile ile. Mwili na damu ile ni vya binadamu wa kweli. Hakuna alama za kujipenyeza dawa ya kutunza visioze. Jinsi nyama hii ilivyokatwa kutoka kwenye moyo inahitaji ujuzi wa pekee kabisa wa mtaalamu wa madawa, yaani medical doctor. Hakuna dalili zilizoonekana hata kuanzaanza kuoza mwili ule na damu ile, ingawa vimekuwepo kwa karne nyingi sana. Naam, kwa mujibu wa jibu la tarehe 24 Novemba mwaka 1922, Shirika Takatifu la Rehema liliidhinisha namna ifuatayo ya komonio ya kiroho. Wao wanatufundisha hivi kusali: Ee Yesu, ninaelekea meza yako takatifu ulimojificha kwa ajili ya kunipenda mimi. Mungu wangu, ninakupenda. Siwezi kukupokea katika komonio takatifu, lakini njoo kwangu kwa neema yako. Njoo kiroho moyoni mwangu, utakase moyo wangu, usafishe moyo wangu, ufanye moyo wangu ufanane na moyo wako. Amina. Bwana wetu alimfunulia Mtakatifu Getruda Mkuu kwamba sala zetu ni za kufaa sana wakati wa mageuzo, wakati padre yainuapo mkate na divai. Hivyo Mkristo, usiache kushiriki vyema na kikamilifu mafumbo haya matakatifu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani katika Ekaristi Takatifu ndimo Yesu alimojificha mzima kabisa, mzima kweli kweli. Kupitia usimulizi huu ukabarikiwe. Ni mimi Afrosoul 55 Michael Chilemba.
Karamu ya Bwana Yesu imekwisha andaliwa, watu